Sanduku moja kati ya 12. Kila sanduku liko na zawadi kem kem na za kipekee. With lots of fun, lots of prizes and money, money, money. Lotto Moto only on KBC.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum popote pale ulipo. Ni matumaini yangu kwamba umeshinda vyema siku hii ya 26 mwezi wa 4 mwaka 2023. Nimekuandalia taarifa chungu nzima, lakini kwanza nikupe vidokezo. Miili ya watoto watano wapatikana karibu na nyumba ya mhubiri Paul Mackenzie, huku serikali ikitangaza kafyu katika shamba la Chakama yaliko makaburi hayo. Waziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki asema serikali hivi karibuni itafichua majina ya wanasiasa na watu binafsi wanaofadhili vitendo vya ujangili. Rabsha zashuhudiwa kwenye makao makuu ya chama cha Jubilee huku wafuasi wa Jeremiah Kioni na Kanini Kega wakikabiliana. Naam, karibu mtazamaji, na kuomba uniazime muda wako, macho yako na masikio yako kwa takriban dakika 30 ili nikujuze yanayojiri humu nchini. Mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, mwenzangu wa lugha ishara ni Ann Wangechi. Na waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki amesema serikali hivi karibuni itafichua majina ya wanasiasa na watu binafsi wanaofadhili ujambazi. Kindiki ambaye alikuwa akizungumza alipofika katika bunge la Seneti amesema kwa sasa wanamzuilia mtu mmoja wa washukiwa wakuu wa ujambazi aliyekamatwa wiki iliyopita na anasaidia katika uchunguzi.
Waziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki amesema serikali inashinda vita dhidi ya ujambazi. Kindiki ameliambia bunge la Seneti kwamba maafisa wa usalama wamewatambua baadhi ya watu wanaoendeleza uovu huo na kwamba hivi karibuni majina yao yatatajwa na kufikishwa mahakamani.
We have crucial evidence, some of which was collected at the scene of crime at the attack in Kainuk early in the year, which incriminates political leaders and other people.
Kindiki ambaye alikuwa akijibu maswali ya maseneta alisema baadhi ya wanasiasa ni miongoni mwa wanaohusishwa na visa vya utovu wa usalama katika maeneo yanayokumbwa na vurugu.
The banditry criminal enterprise has its own command. Just last week, one of the most notorious commanders of banditry was apprehended alive from the Korkon Hills and arraigned in court. And the leaders from Baringo and those parts know who that person is. Very soon, We will have high-profile arraignment of the command of bandits, whether they are civilian commanders, politicians, etc. And we want to build a case that will succeed in court.
Operesheni ya usalama inayoendelea katika eneo la North Rift imeibua hisia mseto, huku baadhi ya wakazi wakidai kwamba haijafanikiwa kukomesha uhalifu na wizi wa mifugo.
Hata juzi alituvamia hapa, tukakimbia hapa msituni, tunajisania sasa hapa bila hata chakula ya kukula.
Vile tuko tumeumia, wamama wanajifungua msituni, wazee wanaumia, wale wamekuwa wakongwe, hata tumepoteza juzi wengine. Hata tuko na mama saa hii mwenye ako Kabarnet mwenye ameshikwa na lomoni, ako na mtoto ya wiki 2 na bado anaendelea na matibabu, na tunaona ni kwa sababu ya insecurity.
Kindiki hata hivyo amesema visa vya ujambazi vinavyoshuhudiwa katika baadhi ya maeneo vinatekelezwa na wahalifu wachache ambao wametangamana na wakazi ili kuepuka kukamatwa. Kamchemenza, Darubini.
Na kwingineko, serikali imetangaza kafyu ya siku 30 katika shamba la Chakama katika kaunti ya Kilifi ambapo msitu wa Shakahola unapatikana. Waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki kupitia arifa katika gazeti rasmi la serikali alitaja eneo hilo kuwa eneo la uhalifu. Alipiga marufuku mikusanyiko yote ya hadhara na kutembea usiku. Tangazo hilo linawadia siku ambapo miili ya watoto watano imefukuliwa karibu na nyumba ya mhubiri tata Paul Mackenzie.
Katika siku ya sita ya kuwatafuta watu waliozikwa katika msitu wa Shakahola, serikali ilitoa agizo jipya huku ikilainisha upya shughuli zake katika msitu huo wa ekari 800 ambao uko katika shamba la Chakama lililo na ekari 20,418 katika eneo la Langobaya katika eneo bunge la Malindi. Kando na kuorodhesha shamba hilo kama eneo lililogawanywa, serikali imefunga eneo hilo ikitaja kuwa eneo la uhalifu.
We are slowing down what is going on there, and also let us allow the teams to do their work, because the moment we are there, we are already slowing down.
Siku ya Jumatano, miili zaidi ya watoto ilifukuliwa na watu sita zaidi kuokolewa na polisi.
I would like to urge the public that this is a forensic issue. It may not go as fast as we may expect, but we are equally moving on well because we've had more officers coming in.
Miongoni mwa wale waliookolewa ni watoto 11. Wote walisimulia masaibu waliopitia.
Some of these children don't even know that their siblings have died. There is one who doesn't have siblings because they died on the ground here. So when he escaped, he left them behind. Another one was brought here by an uncle. The mother seems to be in Nairobi.
Masaibu kama hayo ya kutisha yalitolewa na jamaa wa Ernest Kazungu ambaye alilazimishwa kufunga hadi kufa pamoja na watoto wake wa miezi 3. Kwa mujibu wa ndugu zake, Ernest aliacha kazi yake ya miaka 5 kama mwanamauzo huko Kisumu, akauza mali yake na kununua kipande cha ardhi katika msitu wa Shakahola.
Sasa baada ya 5 years kuisha, kutokea tuseme ni hali ya kutoelewa hadi ikamfanya akatoka Kisumu kuja huku.
Alisajiliwa katika dhehebu hilo kupitia kwa tawi dogo la kanisa hilo huko Kisumu, hatua ambayo ilimfanya kuitekeleza familia yake na kujiunga na kanisa la Mackenzie. Baada ya miaka 3, Ernest na mkewe walionekana katika mahakama ya Malindi wakati Mackenzie alipofikishwa mahakamani. Hata hivyo, Ernest alikataa kuachana na kanisa hilo licha ya familia yake kumsihi kufanya hivyo.
Alijaliwa kupata mtoto wa kiume, lakini hakuweza kumnyonyesha for 3 months. Sasa obvious mtoto si lazima atakufa hapo 3 months.
Hali ya familia ni huzuni tupu, wanalia. Ukiona mimi kijana mdogo nimefika hapa, basi ujue huko Hakuko sawa.
Siku ya Jumanne ilikuwa siku ya mwisho kwa wanahabari kuwaletea matukio mubashara kutoka ndani ya msitu huu. Kwa sasa eneo hili limeratibiwa kama eneo la uchunguzi wa mkasa. Kutoka Shakahola, eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, mimi ni Juni Karisa Mbele.
Mambo ya kutisha. Mimi binafsi malaika wananisisimka. Na kando na hayo, mtazamaji, tuangazie masuala ya siasa. Rais mstaafu na kiongozi wa chama cha Jubilee Uhuru Kenyatta amewashauri polisi kukataa kutumiwa kusuluhisha tofauti za kisiasa. Uhuru aliyesema hayo baada ya polisi kutumia vitoa machozi kuwatawanya wanachama wa makundi pinzani katika ofisi za chama hicho. Kenyatta, ambaye alizuru makao makuu ya chama hicho kutuliza mgogoro huo, aliitaka serikali kutoingilia shughuli za chama cha Jubilee, akisema chama hicho kina uwezo wa kushughulikia masuala yake ya ndani.
Kwa mara ya kwanza baada ya miezi kadhaa, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameonekana hadharani kushughulikia masuala yanayoendelea katika chama cha Jubilee. Rais mstaafu alionekana akiwa na Jeremiah Kioni, ishara kwamba anamuunga mkono katibu mkuu huyo wa Jubilee na maafisa wengine.
Na tunawaomba hata wale ambao wako huko warudi kwa stesheni zao. Kazi ni mingi huko nje, wawache kuja kutumiwa kusumbua wananchi ambao hawana shida lolote. We have our mechanisms as a political party with which to solve our problems, and we shall solve them. And we shall have our meetings, and we shall call our meetings as and when, and the membership of the party will decide the future of the party. Yes. And we don't need to be governed or to be ruled or to be pushed by police or to be... We will make our decisions in a peaceful manner.
Awali baadhi ya wanachama wa Jubilee walijaribu kutoa mamlaka kwa nguvu. Mzozo huo uliovutia maafisa wa polisi waliotumia vitoza machozi kuwatawanya makundi pinzani ya chama hicho.
We wish to clarify certain matters for the benefit of our members and the general public. This is because some leaders have engaged in this disinformation campaign that is casting our party in bad light. We have a responsible leadership that respects the rule of law. That is why we have taken a low profile since the next meeting of the 10th February 2023.
Here, I want to appeal to the Honorable Kioni. Kenya is not a banana republic. Kenya is a country governed by the rule of law. We will not allow you to operate in a manner that only fits your own thinking. We want you to accept that now you are the former SG, and the new officials. This party has a constitution. Kenya is a country governed by the rule of law, and please don't be a nuisance to the neighbors here.
Kizaazaa hicho cha leo kilijiri baada ya maamuzi kadhaa kuthibitisha kuwa kundi la Jeremiah Kioni bado linaongoza chama hicho kihalali. Khalid Abdullahi, Darubini.
Taarifa yake Khalid Abdullahi inatukamilishia awamu ya kwanza taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Mtazamaji, na kuomba usiende mbali, nitarejea na taarifa zaidi.
I am pleased, I'm happy to join you today on this farewell occasion. It has been a tremendous honor to serve as the Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces. I am proud of your achievements in the last 10 years. Indeed, you have been a pillar of our democracy by safeguarding our national interests without prejudice and defending our sovereignty and territorial integrity.
I'll pay for what my father owes you, and in exchange, you'll give me the real report, the complete one regarding the past of Malena.
Fine, fine. That sounds fair. I'll see what I can do.
So when are you going to give it to me?
I really don't want to hurt you by doing this.
I would rather sacrifice my feelings for you.
Please don't leave me.
Amparo never wanted to get married with that guy Reynaldo. And I understand that you don't want my son Ruben for your daughter. But how could you force Amparo to marry a man she doesn't even love? How could you convince her to accept all of these things?
I'm not going to waste much of your time. I just came over so you could explain to me just how and when you decided to marry me, Fabiola.
Alafu akainama, akasikiza tumbo yangu, akagonga gonga, akasema ni sindano.
You said that I inject that nini endopsin. Yes, endopsin, si ndio?
Epidural.
Epidural. Wewe wacha mchezo pana. Mimi na matawa naingililia wapi na mimi mwenyewe ni kilina.
Sasa Unaamshwa uende wapi?
Uamshe uende wapi?
Tuonane na yeye.
Kutunga hiyo pande nyingine uharibike kabisa. Yes, analetea ujinga kwa nini?
Sasa wewe mwenyewe una conclude you are lying, okay?
No, I'm just
Yes, you have agreed that you are lying.
So what?
Ala.
No. Ni ngumu.
Sasa mzee, si uongee lugha ya taifa ambayo unaielewa.
Naam, karibu mtazamaji kwa sehemu ya pili ya Darubini ya Channel 1. Na wahisani wa kundi la Tujengane wametoa magodoro na mablanketi 800 mtawalia kwa idara ya huduma ya magereza nchini ili kuwafikia mahitaji ya malazi bora katika idara hiyo. Idara hiyo inahitaji takriban vitanda 60,000 ili kufanikisha mpango wake wa godoro moja blanketi moja kwa kila mfungwa.
Serikali inasema inahitaji msaada mkubwa kufanikisha mpango wake unaoendelea kutekeleza mageuzi katika idara ya magereza. Hii leo idara hiyo ikipokea magodoro na blanketi 800.
Every one of them, every mattress that is delivered here will be utilized here in this institution without going outside the gate. I know there has been very many issues before of items getting lost, but we are past that.
Baadhi ya mageuzi yanayoendelea kutekelezwa ni kuachiliwa kwa mpango na utaratibu kwa wafungwa wenye makosa madogo madogo kwa lengo la kuondoa msongamano katika magereza. Hata hivyo, serikali ina imani kwamba mpango wa kila mfungwa kuwa na godoro na blanketi lake pamoja na kuhamishwa kwa baadhi ya magereza ni mhimili mkubwa katika kuleta hadhi katika magereza humu nchini na pia kutoa nafasi ya utekelezwaji wa maendeleo ya miundo msingi.
It's very important that these individuals, for dignity's sake and for humanity's sake, that they are able to sleep in a better place. If anything, we have quite many remandees in these stations.
We urge all the stakeholders who are out there and every human being who is willing to do a charitable cause to come on board.
Zainab Said, Darubini.
Madaktari wametoa wito kwa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kusitisha ubinafsishaji wa sekta ya afya chini ya vuguvugu la muungano wa sekta ya afya kanda ya Afrika ama ya Mashariki. Sekta ya afya.
That is performing worse in percentages is Kenya at 4.4%. And Kenya has, again, almost the highest number of unemployed healthcare workers across the East Africa. The solution to social services, the healthcare and other public utilities is not privatization. It's by government investing and investing properly. If we are to see universal healthcare, that is access to healthcare by the Kenyans, then the budget needs to reflect the same.
For the union makes us strong.
Mfanyabiashara mmoja amefikishwa mahakamani akikabiliwa na mashtaka 25 ya kughushi stakabadhi za kipande cha ardhi cha thamani ya shilingi milioni 500 karibu na barabara ya General Mathenge. Mshtakiwa huyo kwa jina Sami Njuguna ambaye alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Susan Shitubi, hata hivyo alikanusha mashtaka hayo yote. Kipande hicho cha ardhi kinamilikiwa na aliyekuwa mwaniaji wa urais Jimmy Wanjigi ambaye ameorodheshwa kama shahidi.
Wakili wa upande wa mashtaka Gikunda aliambia mahakama kuwa makosa hayo yalifanywa baina ya mwaka 2018 na mwaka 2019. Mshtakiwa mwenza anasemekana kufuja stakabadhi na nakala za mkataba wa makubaliano ambazo walidai kutolewa na Wizara ya Ardhi na msajili wa makampuni. Sami Njuguna pamoja na washtakiwa wengine 9 ambao hawakufika mahakamani walikula njama ya kufanya makosa 25. Kibali cha kukamatwa kilitolewa dhidi ya washtakiwa wengine 8 wanaojumuisha David Jenga, Henry Njoroge, Anthony Maseno, Sisi Kalunde, Valentine Jelimo, Lawrence Njogu, Kefa Odhiambo na Martin Isakina. Hakimu mkuu Susan Shitubi aliahirisha kutoa dhamana hadi tarehe 27 mwezi huu.
Plea for accused number 6 is deferred. Warrant of arrest to issue against the rest of the accused.
Alisema kesi hiyo itatajwa tarehe 10 mwezi ujao kwa minajili ya kujumuishwa kwa washtakiwa wengine katika kesi hiyo. Kwingineko, Andrew Machuka ameshtakiwa kwa kutisha kumuua Grace Kimani tarehe 14 mwezi Februari mwaka huu. Alipewa thamani ya shilingi 20,000 baada ya kukanusha mashtaka dhidi yake. Kikao cha kabla ya kesi hiyo kinatarajiwa kuandaliwa tarehe 10 mwezi ujao. Ruth Wamboi, Darubini.
Mtazamaji, karibu kwenye taarifa za biashara. Na serikali itaondoa marufuku ya utoaji leseni za uchimbaji madini humu nchini mnamo mwezi Julai mwaka huu. Waziri wa uchimbaji madini Salim Mvurya amesema uamuzi huo umeafikiwa kufuatia kukamilishwa kwa uchunguzi wa angani wa ardhi uliobainisha maeneo 970 yaliyo na madini humu nchini na kubuniwa kwa tovuti kuhusu uchimbaji madini kwa ushirikiano na halmashauri ya ukusanyaji ushuru na tovuti ya huduma za serikali mitandaoni. Tupate mkusanyiko wa taarifa za biashara.
What is the rationale for the imposition of the existing moratorium on the issuance of mineral rights by the government?
Mnamo mwaka 2019, serikali ilitangaza marufuku ya utoaji leseni mpya za uchimbaji madini humu nchini. Hatua hiyo ililenga kutoa fursa ya uchunguzi wa kubainisha maeneo ya kijiografia humu nchini ambako madini mbalimbali yanapatikana, mbali na kushughulikia mianya ya data iliyoko ili kufanikisha kubuniwa kwa kanuni za kuongoza sekta hiyo.
Due to an ongoing national resource mapping exercise, there was need for the government to halt issuance of new licenses for exploration and mining.
Maseneta hata hivyo wanahoji ni kwa nini shughuli hiyo imechukua muda mrefu kukamilishwa. Kwingineko, serikali inapania kutumia shilingi milioni 500 kujenga maeneo ya viwanda katika kaunti 15 kwa madhumuni ya kubuni nafasi za ajira na kupunguza hasara inayojiri baada ya mavuno. Waziri wa Biashara Moses Kuria amesema serikali ya taifa itachangia shilingi milioni 250 kufanikisha mradi hiyo, huku serikali za kaunti lengwa zikitoa kiasi cha pesa zilizosalia.
This is a manifestation of the commitment of the government of Kenya and the government of the United States to ensure that your investments are safe and that we really provide an environment that is good for your business.
Ujenzi wa maeneo hayo utatekelezwa katika awamu mbili, huku awamu ya kwanza ikianza mwezi Julai mwaka huu. Mwishowe, serikali imehimizwa kutoa ruzuku kwa wafanyabiashara kuwawezesha kuagiza mahindi kutoka Malawi na Zambia ambako uvunaji zao hilo unaendelea.
Mkurugenzi mkuu wa Baraza la Nafaka Kanda ya Afrika Mashariki Gerald Masila amesema ipo haja ya kufanya mashauriano kuhusu bei ya bidhaa hiyo pamoja na viwango vya ubora ili kulainisha utaratibu wa uagizaji nafaka humu nchini.
Solution we are looking at, and very important, is that we must invest in large-scale commercial production of maize.
Michuano ya kombe la Mozzart Bet itaingia awamu ya robo fainali tarehe 29 Aprili mwaka 2023. Wanabururi Tusker FC watamenyana na KCB kuanzia saa 7 mchana Jumamosi tarehe 29, kabla ya mabingwa wa ligi kuu mwaka 2009 Sofapaka kuchuana na Ulinzi Stars saa 9 jioni katika uwanja wa Police Sacco jijini Nairobi. Michuano hiyo itaonyeshwa mbashara kwenye runinga ya KBC Channel 1. Ni nani atavishwa ubingwa wa kombe la Mozzart Bet na kunyakua tiketi ya kuwakilisha Kenya kwenye kombe la shirikisho barani Afrika? KBC Channel 1, mwenzio wa dhati michezoni.
Karibu kwenye habari za spoti. Mimi naitwa Timothy Kipnusu na ng'wananga na taarifa kwamba miamba wa ligi kuu ya soka humo nchini wanaowania taji ya msimu huu walilazimisha ushindi katika mechi zao zilizochezwa hii leo. Vinara Gor Mahia, Tusker FC inayoshikilia nafasi ya pili na Nzoia Sugar ambayo ni ya tatu ziliandikisha ushindi dhidi ya Talanta, KCB na Posta Rangers mtawalia. Kunradhi mtazamaji kwa mushkili huo, na hata hivyo tutaendelea na habari hizo za spoti, na kama nilivyokuwa nimekuarifu kuhusiana na michezo ya shule za upili ni kwamba michezo baina ya shule za upili iliingia siku ya tatu leo katika shule ya upili ya Hill huko Eldoret, gatuzi la Uasin Gishu, huku timu za raga za shule za Butala na Kisii zikitawala fani hiyo. Michezo hiyo ilivutia zaidi ya shule 20 na itakamilika tarehe 29 mwezi huu.
Shule ya St Anthony Kitale ilipoteza mechi ya raga alama 27-10 dhidi ya Butula katika siku ya tatu ya michezo ya shule za upili huko Eldoret. Timu ya Kwale haikuweza kujipatia alama dhidi ya Kisii na kupoteza mechi yao alama 28-0. Kwenye mechi za mpira wa mikono zilizochezwa katika siku ya tatu, Kamito ilifunga mabao 31 na kuandikisha ushindi dhidi ya Hospital Hill iliyofunga mabao 29 pekee. Timu ya wavulana ya Mbooni iliishinda Handenge mabao 26-22. Tangasini iliicharaza Sabonle mabao 47-4, nayo Musingu ikashindwa mabao 20-30 na Manyatta. Kwenye kitengo cha wasichana, Kaya Tiwi ilishindwa mabao 18-24 na Nyathuna. Dr. Charles Muli ilifungwa mabao 20-28 na Miraga, nayo Moi Kamusinga ikailemea Dagoretti mabao 42-18. Michezo hiyo ya shule za upili itakamilika Jumamosi hii. Wakati huo huo, waziri wa michezo Ababu Namwamba amesema michezo inayoendelea baina ya kaunti itachangia pakubwa kutambua na kukuza talanta mashinani.
The best talents that will be spotted during these Kisa Games will be invited for a national talent camp at the academy in Kasarani.
Michezo hiyo inayoandaliwa katika uwanja wa Kirubia huko Tharaka Nithi imevutia timu kutoka kaunti 37 zinazowania ubingwa katika fani tatu: soka, mpira wa kikapu na voliboli kwa wachezaji wenye umri baina ya miaka 18 hadi 23. Waziri Ababu alisema kuwa baada ya michezo hiyo ya juma moja, uwanja huo utakarabatiwa zaidi kuafikia viwango vya kimataifa kabla ya kufunguliwa rasmi na Rais William Ruto.
When you come to the National Talent Camp, you'll come there to train in a good environment. You'll come there to compete. We'll arrange competition for you during the talent camp. But you'll also come there to be scouted.
Tuvuke milima na mabonde, mtazamaji. Timu ya taifa ya wanaume ya mchezo wa roll ball iliwatandika wenyeji na mabingwa mara tatu India na kunyakua taji ya makala ya sita ya mashindano ya dunia ya mchezo wa roll ball kwenye fainali iliyochezwa katika uwanja wa Shri Shiv Chhatrapati Sports Complex jijini Pune, India. Kenya ilishinda fainali hiyo kwa alama 7-4 na kunyakua taji yao ya kwanza ya dunia baada ya majaribio matano ya hapo awali. Timu hiyo ya wanaume sasa imeipa Kenya taji ya pili kwenye mashindano hayo baada ya timu ya kinadada kuishinda Misri na kunyakua taji ya mwaka huu hapo jana. Timu hiyo ya kinadada ilihifadhi taji yao kwa mara ya tatu hasa baada ya kushinda taji hiyo mwaka 2015 na 2019 nchini India. Timu hizo mbili zilimaliza mashindano hayo bila kushindwa baada ya kushinda mechi zao zote. Mabingwa hao wa dunia wanatarajiwa kuwasili humo nchini hapo kesho Alhamisi saa 8:15 alasiri. Kwingineko ni kwamba Kenya itachuana na Zimbabwe katika fainali ya mashindano ya mwaka huu ya raga ya bara Afrika kuwania kombe la Bathurst baada ya timu hizo mbili kushinda mechi zao za nusu fainali hii leo. Chipu ilishinda Namibia kwenye nusu fainali ya pili baada ya Zimbabwe kuibandua Tunisia kwenye nusu fainali ya kwanza. Tazama.
Timu ya Kenya raga wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Chipu ilibandua Namibia kwenye mashindano ya mwaka huu ya kuwania kombe la Bathurst baada ya kuishinda alama 24-13 kwenye nusu fainali ya pili iliyochezwa uwanjani Nyayo. Ushindi huo uliwezesha timu hiyo ya nyumbani kulipiza kisasi dhidi ya Namibia iliyoibandua kwenye makala ya mwaka jana yaliyoandaliwa kwenye uwanja huo wa Nyayo. Kenya sasa itachuana na mabingwa watetezi Zimbabwe kwenye fainali siku ya Jumapili, huku mshindi akijikatia tiketi ya kuwakilisha bara Afrika kwenye mashindano ya kombe la dunia. Aidha, Zimbabwe iliicharaza Tunisia alama 60-6 kwenye nusu fainali ya kwanza iliyochezwa kwenye uwanja huo huo.
Ni hayo tu kwenye habari za spoti. Inarejesha usukani kwa mwenzangu AGB aweze kumaliza taarifa za Darubini.
Na mtazamaji, kabla sijaondoka ndani ya studio, kukumbushe kwamba ama nikujulishe kwamba leo usiku kuna mechi babu kubwa. Manchester City watakuwa mwenyeji wa Arsenal ugani Etihad, na huenda ikawa ndio mechi ya kuamua ni nani atakayekuwa mshindi wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Mechi hiyo ni mwendo wa saa 4 leo usiku. Kufikia hapo sina la ziada, ndio natamatisha taarifa hizi. Mimi naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, mwenzangu wa lugha ya ishara ni Ann Wangechi. Assalamu alaikum.
Hapa tunakaribisha kila mtu. Shikwekwe James.
Dedan Wanjohi.
Mwanaisha Auma.
Michael Ombati. Hapa kuna ukweli.